Salamu alaikum wamama. Mi nasikia ati mama akiniambia ati oh, tukaenda salon kubwa, tukaingia, tukafanyiwa massage na nani? Mume wako akafanyiwa massage na nani? Eh? Ati mdemu ananisifia ati venye ati mume wake alifanyiwa massage na nani? Wewe ukiwa wapi na ukifanya nini? Wamama. He, mi sijui hiyo nguvu, sijui mulipatiwa nguvu inatokanga wapi. Mimi ile wivu niko nayo. Ai. Ah, mi niko na wivu ingine kabisa. Ati tu bwana yangu ende achukuliwe massage. Mafuta kama hii. Na wacheni niwaambie guys, kuna mafuta aina nyingi nzuri na za kufanya massage nzuri. Nzuri. Kama wewe unajifanyanga nini, sijui na Vaseline, sijui na nini. Anaenda anaulizwa unataka tukufanyie na mustard seed ama simsim seed ama olive oil ama wakifanya fanya hivyo venye wanafanyanga, ama tukufanyie na castor oil, sijui ama tukufanyie na gani. Ma oils ni nyingi za kufanya mtu massage na vitu ni nyingi hivi za kufanya mtu massage mpaka ana relax. Mimi nafanyanga Waiguru wangu massage na hizi vitu nimekuja kuvijua zote. Unafanya mtu massage mpaka mtu anasinzia analala, my friend. Wamama, unaweza ukaamini mwanamke mwenzako aende afanyie mume wako massage na mume wako arudi salama tu wasalimini? Eh? Venye kuna ukame wa wanaume. Eh? My friend, hakuna. Alafu mnasema oh, mume wangu amebadilika, ndoa yangu imebadilika, mume wangu siku hizi hanifikishi kileleni, mume wangu sijui siku hizi, mume wangu siku hizi ana Mi siwezi. Mimi sijui kama ninaweza. Ni heri ninunue hizi mafuta za aina yoyote, mafuta ya nazi, kila mafuta nauliza mume wangu leo unataka nikufanyie masaji na nini? Unataka castor oil? Manake anajua ladha zote za hizi mafuta. Ama unataka olive oil? Guys, mnaona hii olive oil, mafuta zote ziko na baraka, zimebarikiwa juu zimetoka heaven. Eh? Hii mafuta ya olive oil. Na wacheni niwaambie, mimi juu ya kukaa na gashosho ninajuanga vitu za kitamaduni. Hii olive oil si yoyote ati ni mafuta ya olive oil. Kuna ile original oil yenye haijawekwa kitu yoyote. Hata oil ya kukunywa yenye unasikianga unakunywanga, si yoyote unakunywanga. Kuna ile ya kukunywa, kuna ya kumassage. Kwa sababu hizi mafuta wanaendanga wakitoa ubora, quality zinatolewa mpaka sasa kuna ile quality nzuri. Sijui kama mumenielewa. Sasa hii olive oil yenyewe iko na baraka kutoka heaven. Na unasikianga inaitwa olive oil. Ukieka hivi kwa mkono nani? Tinana. Hiyo sasa ni ile kuchoka sasa. Ukieka mafuta ya olive oil hivi kwa mkono. Unajua kuna mtu hajai guza mafuta ya olive oil. Kuna watu hawajai tumia mafuta ya olive oil. Inua mkono hapo juu. Ubaya hata amkomentingi kwa video. Ungeinua mkono juu. Mafuta ya olive oil ni mafuta yenye huwezi uka explainia. Iko na yani inateleza yenyewe, inateleza. Unaona? Kwa hivyo wakati una massage mtu, huwanga anasikia hiyo mtelezo, alafu unajua kumasaji vizuri. Wamama, lazima ujifunze kumasaji, wacha nikuambie, ndio ujue kumasaji mume wako. Chukuanga katoto kenyu kale kadogo, kama wewe ni bado wewe ni msichana. Jifunze kumasaji na sister yako, mwambiange, jueni kumasaji. Guys, mimi Babu Elijah alikuwa na mikono zinakaa hivi. Alikuwa ana masaji wa mama akikushika hivi mbavu, akiinua mbavu hivi. Wamama walikuwa wanapiga nduru mpaka wanajikojolea. Na nasema nilikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wamama wanapiga nduru. Na wewe ukitoka hapo, hakuna siku utakuwa unasikia vibaya. Na Babu Elijah alikuwa na aina ya mafuta, but sikuwa najua ni mafuta gani, but alikuwa na aina nyingi za mafuta. Mpaka ile mafuta ya castor oil, hizi mazaituni alikuwa nazo. Sasa unaona, nisije nikajivua nguo ati nikionyesha mafuta yenyewe inateleza. Sasa Ebu mume wako tu amekuja, uandae mume wako vizuri, aoge, alafu mfanye massage. Alafu wewe utamfanya vizuri kuliko venye anafanyangwa kule. Tunaendelea. Wewe utamfanya vizuri kuliko venye kule anafanyiwa. Niulize ni kwa nini? Unajua. Allahu Akbar. Wacheni tu adhani iishe. Wewe utamfanya vizuri kuliko kule kwa sababu wewe unajua kila kona ya huyu mume wako. Wacheni kuacha wanaume wanaenda kufanyiwa kule masaji, wakirogwa, wakifanyiwangwa, wakiekangwa mahirisi kule. Mimi siwezi nikaamini mwanamke yeyote anashika mume wangu, siwezi. Siwezi unless ni daktari anamtibu. Lakini masaji, kwani masaji ni nini huwezi fanyia mume wako? Unamfanyia yote, unashindwa na kumfanyia masaji. Wanawake tumieni hiyo common sense. Unamfanyia kila kitu, unamzalia mpaka mtoto, lakini ati wewe sasa hujui kufanya mtu masaji. Mtu afanywe masaji, mfanyie masaji. In fact, hata kinyozi ujifunze kunyoa, ukuwe unamnyoa pale kwa nyumba. Juu huku sasa wenye wanaenda kunyolewa, ati ananyolewa na mwanaume, alafu mwanamke anakuja kumfanya masaji na kumuosha kichwa. Digetekera, siwezi nikakubali. Hata dini yetu, alhamdulillah, dini yetu inakataa. Kwa sababu dini ilijua, Mwenyezi Mungu alijua hakuna mwanamke atataka isipokuwa mwanamke mwenye sijui ya kwa bunomo. Mimi hakuna. Unyolewe na mwanaume na tuende nikufanyie massage. Kalas. So hii mafuta ya olive oil, hizi zote ni mafuta, zote ni mafuta. Nimeacha mafuta ya nazi na nimeacha ya simsim na nimeacha ya castor oil na nimeacha black seed huko juu. So hii ndio nilikuwa natembea nayo. Juu kwa sasa hii ndio natumia. So hizi mafuta zote ziko na tofauti. Na utajua tofauti na kushika kila mafuta. Hii nayo inanukanga vibaya. Hii bwana yako akifanyiwa na hii, lakini kuna ile perfumed. Hii si niliwaambia ni ya kukunywa, kuna ile perfumed, inawekwa perfumed ya massage. Hii unasikia ni kama ni rough kidogo, hii ya castor oil. Yote iko tofauti. Na hiyo ndio Mwenyezi Mungu alituumbia vitu tofauti ndio tuweze kupata ladha ya hii, ladha ya hii na uzuri wa hii na uzuri wa hii. Sawa? So hii iko tofauti na olive oil. So mumama mwenzangu, kuwa na mafuta kama hizi kwako kwa nyumba, pesa kidogo. Wachangeni kuniuliza ati unaweza ukapata wapi? Ushaienda Eastleigh? Ushaienda machom chom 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 zote za Eastleigh? Mimi nilikuwa natoa siku mzima. Ningeambia mume ex husband, ti mume wangu ex husband, ningemwambia nimeenda Eastleigh, alikuwa anajua utigoshoko na ihenya. Mimi nilikuwa tena naamka saa 2, niko kwa gari nimeenda Eastleigh. Nilikuwa narudi kwa nyumba 6:30. Hiyo nayo nilikuwa napatiwa uhuru, ukisikia ni kwenda Eastleigh, lazima niende Eastleigh na nikule pilau ya ngamia. Sawa? So huko ndio nilikuwa naenda chuo, unaenda hapo unatoka hapa, unaenda hapo, unaenda Turungufe mpaka kule kwa kuchorwa, unaenda unaingia ndani, unaona venye wamama wanajirembesha huko, unatoka, unaingia kwingine. Ukitoka hapo ushajua kila kitu, ushajua nikitaka kitu fulani naenda Eastleigh mahali fulani. Mimi siwezi nikaonyesha hapa kitu yenye hamwezi mkapata Kenya. Nitafaidika na nini? Nikiwafundisha. So kitu yote unaona nakufundisha hapa juu unaweza ukapata Eastleigh. Hata zinauzwa tu, kuna maduka zinauzwa nje, ukitaka ndani na supermarket siku hizi za Kenya, enda supermarket yoyote, uliza tu mwenye ako hapo, hao vijana wanapanganga vitu. Hapa hivi kuna mustard seed, mustard oil, mustard seed, olive oil, ile quality, ile original. Hiyo nao sijui kama utapata Kenya, lakini huku iko. Siku moja nitakuja kuonyesha huku jikoni, nionyeshe tofauti ya hizi mafuta juu tuko nazo huku. Alafu kushiba. Alafu mama, sivyo ndio nimekuambia, jifunze kumasaji mume wako. Una masaji mpaka kwa mikono, una masaji mpaka huku kwa masikio. Unaonanga wakimasajiwa masikio, mume wako mpaka anaanza kufanya hivi, mpaka ka kitu kingine kakuingiza hivi. Brother yangu kalichukuliwa, brother yangu everyday alikuwa ananiuliza ati hii ni nini? Na mwangalia hivi tunacheka. Ka kitu kingine mnajua kachuma kakumasaji kichwa. Masaji mume wako hapo mpaka atulie. Akiwa kazini atakuwa anakumbuka hiyo massage. Guys, wamama, saizo watoto washalala ama mshawapeleka kwa nyanya, waende kwa shosho. Eh?
Kama shosho wenyu ako karibu. Sisi shosho wetu alikuwa karibu. Watoto tuko tunajua kama leo ni siku ya unafanyia mume wako massage, watoto wanaenda kwa shosho, ndio mnapata hiyo time. Ndio usiku unafanya fanya massage mtoto ng'ee, unafanya fanya massage mtoto anakuita, unakatiza. Unajua hiyo kukatiza katiza pia inafanyanga mume anaona ah, acha tukafanyiwe kule. Juu kule unajua ukiendelea ukifanya mtu bila kukatakata ni tofauti na wakati mtoto analia unanyonyesha kwanza mtoto unamweka chini. Kuwa na mtu kwani si hauna nini? Hauna hasa niusingie nafanya video. Hauna sister, hauna mtu wenyu wa karibu. Juu pia mimi masista zangu walikuwa nikijua leo kuna mambo maalum nataka kufanya, napatia sister yangu mtoto. Mwambia leo mtoto ni wako. Kwa mara moja hata kwa wiki, fanyia mume wako vitu kama hizi, hata kwa brain yake atakuwa anajua mimi nafanyia, na umuonyeshe, umwambie si vizuri ukienda kufanyiwa na mwanamke mwingine, ili hali mimi niko na hizi vitu ninajua. Danganya mume wako, mwambie mpaka ulienda college ya kujifunza kutengeneza hizi vitu, kwani hao wanajuanga wanajua nini? Na ukuwe na maji moto pale unamkanda kanda na kataweli moto, ukimbembeleza mbembeleza we. Unajua vitu nawaambia kama divorce wanajuanga vitu ukisha divorcewa ndio unaanzanga kujua vitu zingine. Wakati uko kwa marriage huwezi jua. Hata nyinyi wenye uko kwa marriage, siku yenye mta divorce, na siwaombei Mungu mdivorce, hiyo ni Mungu. Ukitoka huku nje ndio unajuanga zile vitu, kumbe ningekuwa nafanyia mume wangu hivi. Yaani unajionanga, ai, kumbe hapa ni sikufanya hivyo. Juu wakati unaingia kwa ndoa hujui, unapatiwa cheti chenye hujasomea. Hata ukisikia ati mtu umeenda kwa kungwi umefunzwa, my friend, vitu zingine unazijulia hapo ndani. Alafu wa mama guy, huku nako kusweat. Hizi zinaitwa pipi. Zinaitwa P P P P. Mimi najipanguza na hii na nitanuka hii kitambaa itabidi niitoe. Juu hii niende huko jikoni nikarange, nipike na hii jua, unaona venye na sweat? Unanuka vibaya vibaya mbovu. Hii ni pipi. Nilinunua niwafunze, kwani mimi natumia za huku za nini? Aka kapipi. Bismillah. Ni pipi. Unasikia? Mi pipi. Hii pipi kwanza ina freshen mdomo, inakuwa fresh. Sawa. Mdomo kama unajua unanukanga vibaya, chukua katu kama ka sweet. Ukule. Na shauri yako ukikula twingi tunafanya mtu anawaka moto. So mimi sikuli zaidi ya hapo. Ndikuria zaidi ya hapo. We. Kuwa na utu, unaweza weka kwa chai, unaweza wekea mume wako, mnaweza kula, muwashe, mulipue boma. Unasikia? Juu hata akienda huko anaweza wekewa hii pipi ya korogewe na chai, wakati anamasajiwa kanywaji kako hapo. Ndio juu ule mwanamke kuna kitu maybe ana target. Unajua huku anaenda kumasajiwa ni watu na ni wanawake na wako na roho. Na wanaweza taka pia huyo mume wako kwa sababu ni mzuri na ako na pesa mpaka yenye inamfanya ende amasajiwe huko. Unasikia? Kwa hivyo anaweza akatumia mbinu zake. Sisi wanawake unaweza tumia mbinu kumwekea kapipi kama haka kwa kasoda, si hata kunywa. Zipande, zikipanda date. My friend. Ujifundishe pia kung'ara. Mnaona wanawake venye wanakuanga wasafi. Si ati mume wako amekuacha. Unaona venye nakaa? Hebu imagine, ningekuwa kwa nyumba yangu singekuwa nakaa hivi. Maybe nitakaa hivi nikiwa nje, lakini nikiwa kwa nyumba yangu kuna manguo za kuvaa kwa nyumba. Hizi ni za nje, unajistiri ukienda nje. Kwa nyumba ujistiri kwa sababu uko na mume wako. Mume hahitaji stara. Si ati venye mume wako amekuacha akienda kazini hivyo tu ndio amekukuta, hivyo ndio uta. Alafu mama wengine mpaka wanaoganga usiku ukilala. Ukioga unavaa night dress. Sasa hata mume wako atakuja kukuadmire lini? Si uoge hata kama unataka kuoga mara mbili kwa siku haina shida, lakini masaa ya mume wako kukuja, make sure uko smart, umeoga vizuri, jipake lipstick kwa mume wako, tengeneza nywele, Kuwa smart, Vaa manguo za kumvutia mume wako, kaa hapo. Mapipi kama hizi tengeneza kirungi, anzeni Kukunywa pipi. Mume wako ametoka kazini, si lazima hata umkande mwili mzima. Umesikia, unajua hapa panauma, maana mzee wangu na mwana wapi, chukua mafuta olive oil, mwambie mume wangu, unajua mafuta ya olive ni nzuri, ina baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Chukua hata kama ni mkono, massage, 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 massage. Utasikia amekwambia na hapa pia pananiuma, mu massage. Kwani wakati mume, hizi vitu tumekuja kujua after kutoka kwa marriage, guys, wakati uko kwa marriage unakuanga shetani amekuvimbisha. Hata vitu zingine imagine huwezi ukafanyia mume wako. Wakati mwingine ukiwa kwa marriage kuna vitu hata uzifanyangi imagine, na unazijua, lakini shetani anakuvuruga. Anakuvuruga kabisa. So usikubali kuvurugwa kama uko kwa marriage. Acha nikwambie huku nje, my friend, kama uko kwa marriage chunga mume wako hata kama ako na macho moja. Mimi nawaambia ukweli, chunga. Huku nje ni mikora tupu. Huku nje ni heri huyo wako mwenye mlijuana ukiwa mdogo. Mwenye aki ni heri huyo wako. Mwache uone venye atang'ang'aniwa huku nje. Chunga mume wako, fanya zile vitu unaweza ukafanya, vitu halali. Sawa. Kazi yako fanya, usiache ufanyiwe kazi na mwanamke mwingine unless ni mke mwenzako. Kumassage mume afai kumasajiwa na wanawake wa huko nje. Wewe ndio unafaa umassage. Kwa hivyo learn kumassage, jua ni mafuta gani nzuri, jua ni mafuta gani nzuri, nunua mafuta zote, uliza mume wako, mume wangu, wakati nimekumassage na hii mustard seed unasikiangaje? Atakujibu. Na olive oil atakujibu. Sawa? Na wamama. Hii joto nayo. Unasikianga joto? Huku lazima usurvive na nini, ati nini? Nduthi. Itengeneze hewa. Sahii hakuna hewa, sipumui. So mmesikia? Hizi ni pipi. Ziko kila mahali. Sasa anza kuniuliza unaweza pata wapi Nairobi? Ziko Eastleigh. Unaweza order kila mahali. Hebu imagine hizi na huku ni Uarabuni na ziko. Uarabuni ziko. Hebu piga hiyo picha. Unapata kwa nyumba ya Mwarabu ako na hizi. Guys, ukikula pipi kama utasikia moto ikishoot, shauri yako. Mimi wacha nikakunywa maji baridi. Wacha nikakunywa maji baridi kabla zianze kufanya job. Na nimesema ni nzuri wakati unataka kukiss. Patia mume wako mkuleni, ni nzuri, zinafanya mdomo ikuwe nzuri. Sawa, na ikuwe maridadi. Sawa. Na inatia mtu joto. Mwanamke unakuwa hivi mzuri na joto. Chungeni marriage zenyu. Wakati uko na mume haujui maana yake. Wacha ile siku atakuacha ama muache ama muachane, my friend. Ukae hivi mwezi moja, mbili, tatu. Ukuje ugongane na kitu ingine inaitwa dry spell. Wacha niwaambie guys, sex ni dawa tena nzuri sana, na hakuna mtu anaweza niambia sex ni dawa kwa mtu mwenye alikuwa ana hiyo, kwa mtu mwenye alikuwa na mume ama mke, alafu mkakuja mkaachana. Hiyo ni dawa, na ndio utajua ni dawa ile siku mtaachana. Lakini mimi sisemi ati mtu mwenye ati kama we ni vajo si dawa kwako, jua hujui ni dawa hujaitumia wewe uhitaji. Kama una mume kalas. Lakini mtu ashaikuwa na mume alafu aende, ndio utajua ni dawa. Kwa sababu ukifanya sex vizuri, pressure mtapatana nao wapi? Vitu kama pressure si rahisi kupata. Kuumwaumwa, kushikwa na vifonga, kushikwa na muscle pull, kushikwa na hasira. Unasikia hasira, unaweza amuka hivi uko na hasira, unasikia ni kama unaweza chapa kila mtu. My friend, shida si hasira, shida kuna kitu mwili yako ilikuwa imezoea na saa hii haipati. My friend, mi nawaambia ukweli. Kuumwa umwa tumwili ati saa zingine unaumwa tu hata hujaumia na unasikia unaumwa. Kwani hiyo ndio dawa wakati unanyoroshwa mwili, hiyo ndio massage ile powerful kabisa. Ni nzuri mpaka kama uko na sukari ina reduce Sukari hata huwezi kwa nini, sukari yako inakuwa control vizuri ukihave tu sex vizuri, unasikia? So kama uko na mume, mi nasema tu kama uko na mume, aki usifanye ujinga yoyote, uachane na mume wako, utakuja kulia, utakuja kuregret. Wachanga sisi madivorce tuwaambionge ukweli, unasikia? Wachangeni tuambionge ukweli. Mi naendaga kama nimebeba vifaa zangu juu sijui ni wakati mgani mtu ataniuliza na nianze kumsomesha. So naendaga nimebeba kila kitu mpaka Waiguru anajuanga bagi yangu inakuanga imejaa na inarudingi imejaa nothing, madawa tu. So guys, uzingatie venye nimekuambia. Kama uko na mume tunza, tunza. Hata kama ako na madharau, muombe. Madharau itakuja kuisha. Mi nasemanga as long as mume wako hakutandiki, kuchapwa ndio shida tu, vita ndio shida, juu vita nayo hapana, si atakuumiza, si utakufa, si ataweza kugonga mahali pabaya. Vita tu ndio unaweza nikasema uondokee, lakini ndio vitu tungine tudogo tudogo, my sister, usiondokee. Hata ukisikia mtu ako na mtu pale, hebu fanya uchunguzi, usifanye uamuzi kabla hujachunguza. Juu hata huyo mwanamke anataka mume wako na yeye hajali kama ako na mke ama ana. So wewe utoke uende, yeye umwache sasa akuwe yeye ndio mke peke yake, sawa? Alafu ukitoka huku nje utaolewa mke wa tatu, wa pili, ama utapush na bwana ya mtu. Na wacheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama kukuwa na mume wa mtu. Kwanza simu utakuwa unapigiwa kama king'ei, eh? Utakuwa umewekewa masaa za simu na si lazima upigiwe simu, eh? Yaani kuna kuanga na tu vitu guys, kama ushaipushi na mwanaume wa mtu mwenye ako na bibi, my friend, ai hapana, ni heri yani sometimes ukae bila. Mabwana wa watu siku hizi, hata nasema siku hizi kwani kitambo nilikuwa najua wanaume wa watu siku hizi, wacheni niwaambie, ni heri huyo mume wako my friend kuliko ati useme huku nje nitapata wapi. Ile madharau utaonyeshwa my friend, eh? In the name of unaolewa mke wa pili ama watatu ama wanne, ama in the name of we ni mpango wa kando, lakini ile madharau unaonyeshangwa, eh? Ikifika saa fulani mtu anaendanga kwa mke wake, unazimiwa simu, unablokiwa, hata upige simu hapo haiwezi ikachukuliwa, wewe ukumbukwi. Lakini wakati mtu ako free, si unaona sasa ni mchana, yeye anajua bibi yake ako busy, anafanya kazi zake, anamwandalia pale mahanjams, eh? Wewe anajua wewe kikinyangarika hauna, lazima utakaa tu hapo hivyo ukigojea simu. Yeye wakati ako free ndio atakupigia simu, wakati ako kazi anachezanga, yani ako free, yani anasikia leo wacha nipigie huyu simu, wacha nipigie huyu fala simu. Kifala unapigiwa simu unajazwa kwa mtungi ndo marongo, uongo. Unasikia? Ikifika saa fulani haufai kupiga simu, hiyo ni masaa ya mke wake. Anaenda kwa mke wake na watoto wake. Wewe kinyangarika, hata ushikwe na emergency, huyo mwanaume hawezi akakusaidia, manake ako na mke wake. Guys, na huyo mke wake ati ndio unaona ati sijui mtu, acha nikwambie mke wa mtu, eh? Hey. Pushi na bwana ya mtu ugonjeke kaboo, ushikwe na ulcers. Hmm? Na sasa ukiwa unapushi na mume wa mtu akusaidia hata chochote, akupatia hata chochote. My friend, amekupromise atakuoa, my friend. Mi sisemi usiolewe mke wa pili, olewa hata watatu hata wanne, lakini kabla mfike kwa hiyo ndoa, hapa hivi kwa barabara utakuwa umechoka kabla ufike kwa hiyo ndoa, kwa sababu pia wanaume, acha niache kusema siku hizi juu hata wa kitambo sikuwa nikijua, siwajui. Mwanaume wenye walikuwa na wake wawili watatu, mimi sijui bado kama wako kwa dunia. Unasikia? Mtu anasema anataka kuoa mke wa pili, mke wa tatu, lakini tabia zake haziendani na kama mtu mwenye anataka kuoa mke wa pili. So pia kupata mwanaume mwenye anataka kuoa mke wa pili, mpaka we mwenyewe yani uone huyu anatosha kuwa, huyu anaweza akaweza wake wawili, my friend, utatembeza kiatu na ujue kiatu utatembeza wapi. So in short, sijasema mtu asiolewe mke wa pili kwa sisi Waislamu, hiyo nao sijapinga. Unasikia?
Lakini wacheni niwaambie eh? Eh? Nimekosa kitu ya kusema guys. Kama uko na mume wako, chunga mume wako, wacha kuletee mke wa pili, lakini wewe usiende kuolewa mke wa pili. Wacha wakujangi wanakupata hapo. Yani in short, chunga mume wako, chunga marriage yako. Huku nje hakuna ati mtu ati huku nje ni kubaya. Wanaume huku nje wanadanganya. Hata akikwambia anakuoa mke wa pili, inafika mahali unaona ai ha negote, unaona negote. Chunga mume wako, massage mume wako, kuwa mtiifu, tii mume wako, mtii. Unajua kutii, kutii mume wako, mtii kalas. Juu hata akienda huku nje hakuna mwanamke atamtii. So ukiamua saa hii kutii mume wako, marriage yako itakuwa sambamba. Sasa ebu mtii, mumassage, mpikie, mfanyie vile vitu vizuri vizuri, naye pia kuwe na akuwe mzuri na wewe na akuwe na huruma na wewe, kwa sababu huku nje hata wanawake unasikia wake wa pili, most of them wanakuanga mang'aa, hata mheshimu pia ako na viburi zake. So wewe kama mke wa kwanza, tii mume wako. Hata hiyo nafasi ya kuoa mke wa pili maybe haitapatikana. Hiyo nafasi ya kwenda kwa kinyangarika haitapatikana. Hiyo nafasi ya mpango wa kando itakosekana. Juu mwanaume ako na mambo nyingi. Hiyo time ya mpango wa kando itakosekana kama unaweza tu kumtii. Unajua kutii? Kutii ni English. Hata ukisema na in English si kama na Kiswahili. Kutii. Kutii ni neno moja imebeba neno nyingi sana. Hmm? Sawa. Hiyo ndio inaweza waambia wanawake wenye mko kwa marriage. Msikubali waume zenyu kwenda kumasajiwa huku nje. Dunia imechafuka. Wanawake tumekuwa wengi na kila mwanamke anafanya karata zake apate mume. Sawa. Akiweza kukupokonya huyo wako juu yeye ndio anajileta hapo kukumasajiwa, atakuchukulia. Kwa nini asimchukue na ako na gari, ni mwanaume ako na kazi, anajiweza? Kwa nini asimchukue? Hata kama atafanya nini, atamchukua. Na hapo ndio utaanza kulia juu ya vitu ungefanya tu kumasaji mume wako. Na pia ya kumasaji, juu pia wamama wanaenda pia kumasaji wa nje. Pia nyinyi wanaume, usiwahi acha mwanamke wako anaenda kuoshwa nywele na mwanaume uko hivyo. Eh? Kwanza kama ako na manati, usiwahi acha ati anaenda kuoshwa, anakumudho, anafanyiwa hivi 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 hivi, tuna hivi, nishaioshwa na mwanaume hivi. Eh? My friend, mke wako muoshe, mwambie kama ni kichwa, mbaie shampoo kila kitu, mwambie inama hapa nikuoshe kichwa. Nunua hata ikiwezekana ile kiti ya hivi, ni pesa kidogo. Osha mke wako, muoshe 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 muoshe. Wanaume wanajua kufanya mpaka blow dry. Fanyia mke wako blow dry. Si huyo mwenye anamfanyia huko ni mwanaume na anamfanyia blow dry. Kufanya blow dry kwani inahitaji kusoma nini? Si ni kufanya blow dry. Mfanyie blow dry. Sawa, mwambie ita mama kushuka kushuke hapa. In fact sisi Waislamu tunafaa kukuwa na place yetu ya kushukwa. Si ile salon unaenda kushukwa bado ndio kinyozi. Hapo tunafaa tuangalie. Kukuwe na salon maalum, hata wenye mko na masaluni. Chukuangeni kama venye mnaonanga kwa hospitali kukifunikwa hivi, hiyo ni ya Waislamu. Haya, ka VIP ka Waislamu ndio wakati mtu anatoa kichwa, wanaume wenye wananyolewa wasione mtu. Vitu kama hizo ni vitu zinafaa kukua, na unaweza pata makastoma wengi sana juu wanawake wengi Waislamu siku hizi tumebakingi, hatushukangi, hatujui tufanye nini. Juu hizi salon tukienda wanaume wamejaa hapo, na wewe hutaki kuonekana na wanaume. So mkifanya hivyo inakuwa bora. Ama unakuja kushukiwa kwa nyumba. Unakuja kushukiwa kwa nyumba. So wanaume msidhani ati pia wanawake wenyewe ati ndio wako safe. Huku nje wanaenda wanakandwa na wanaume. Alafu hii kitu inakuanga opposite. Mwanamume anakandwa na mwanamke na mwanamke anakandwa na mwanaume. Hii si ni nini? Hii si ni dhambi hata? Eh? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini? Kwa nini mwanamke asikande mwanamke, mwanaume akande mwanaume? Kwani huku Uarabuni si wanaume anakandwa na mwanaume na mwanamke anakandwa na mwanamke? Eh? Guys, hii usipotumia hii Mungu alikupatia, utajipata vitu zingine wewe ndio unazikaribisha kwa nyumba yako, mashetani wewe ndio unazikaribisha kwa nyumba yako. Utajipata wewe ndio unakaribisha mpango wa kando, ulimuleta ama ulipeleka mume wako kwa mpango wa kando hivi mwenyewe na macho yako. Sawa?
Inshallah mtalike video hizo vitu zote nimeonyesha, unaweza ukapata Eastleigh guys. Eastleigh na watu wa Tanzania hata waulizangi ni wapi wanaweza pata, juu Tanzania nao kuna kila kitu. Sisi wa Kenya ndio hatujuangi, ndio hatujuangi kabisa, hatujuangi mpaka majina za vitu, hatujuangi anything, kila kitu hatujuangi, hatujuangi. Watanzania hizi vitu wanazijua na wanazielewa vizuri sana. Nyinyi ni kwa nini hamjuangi na hizi vitu ziko Eastleigh? Oneni wanawake wa Eastleigh venye wanakuanga warembo. Ushaienda Eastleigh uko na wanawake venye ni warembo juu ya kutumia vitu hasili. Uso wanatumia hasili, kila kitu ni hasili. Ushaiona mwanaume mwalalo akitangatanga hivi korogo hivi, ati amepita hapo akona huyu akona huyu? Ushaiona Muoria wapi? Unaonanga wanawake wao venye warembo, eh? Kwa sababu hizi vitu ndio wanauza na wanajua vitu hasili. Wewe tu ni makemiko makemiko, juu hata uwezi ukajua hibiscus mahali unaweza ukapata Kenya, uwezi ukajua fenugreek mahali unaweza ukapata Kenya, na walalo wanauza pale, eh? Eastleigh amekuletea from Ngiseneba, Mafuta kama hii ya olive oil ile origi, ende ulize tu mwalalo tafadhali, mimi nauliza wewe ukweli, niambie ile good ni gani, akupatie ile original ya massage, ya kupika, ya kukunywa, ziko tofauti, Hizi vitu mnashindwa kuzijua kwa nini, eh? Wakenya Eastleigh kwa nini akina nani? Hata kama uko Kisumu, tafuta siku uende Eastleigh, uende kuzurura, uende uzurure, utafute vitu na ujue. Ukishajua mahali utakuwa unapata colors. Guys, niliwaambia Uarabuni kila kitu iko, kila kitu iko. Mjiulize zinafanya nini huku? Ah, watu ni nini wanafanya hizi vitu? Juu wanajua umuhimu wao. Chumvi, black salt, chumvi ya mawe, hizo vitu zote ziko na zinauzwa, eh? Mabia zingine we mi mlike video inshallah, na muwe na siku njema. Acha tukapikie Waiguru.